Shimoli, mtu mwanaume ambaye amesema Agoi ni gavana miaka 5, na akifanya mzuri tutamwongeza ingine 5. Na gavana, wewe ukienda huko fanya kazi, sisi tuko nyuma yako, tutakusaidia. Asante.
Kwa majina naitwa Beverly Nundisa, natoka Gisambai Ward. At first nilikuwa nime make my decision ya kwamba nataka nifuate Mheshimiwa Khaniri kumsupport kwa ugavana. Na mtu alikuwa amenidirect tu, it was not my real a strong decision. Lakini wakati nilikaa chini nikaanza kufikiria ni vipi ambapo huyu wakati nitampatia governor ni kazi gani atanisaidia. Nikarudi nyuma nikaangalia Hamisi Sub County tumempatia MP miaka 20. Tukaona kuna kitu ametufanyia, hakuna tofauti yote Hamisi. Kwa hivyo nikasema hapana, wacha niende Sabatia nimtafute Agoi. Wakati nimeangalia kazi ya Agoi amefanya akiwa Sabatia, ni kazi nzuri. Sabatia kuna ng'aa, kuna meremeta. Kwa hivyo wakati huu nasema, na nikiwa bila soni, nasema kwamba Governor Agoi nimesimama kama youth wa Gisambai kumsupport camp 2022 akiwa governor. And I'm very sure Hamisi Sub County wote tumeamua, tumetoka kwa wote, tunataka tumpigie kura wote, vijana, wa mama na wazee. Asanteni sana.
Oh, mimi naitwa Jairo Mwashi Halawa, natoka Shiru Ward. Nasema niko kwa boma la Agoi na nimekata shauri. Goi atakuwa gavana wetu wa kesho. Mtu asimtingishe wala yeye asitingike. Tumesema neno hapa na yale maneno ambayo tunasema kama Watiriki tunasema na tunasema na tutakaa na yeye Agoi mpaka milele, mpaka wakati wake. Mungu nasaidie.
Mchungaji, ninawakilisha Watiriki ambao wako Vihiga, na tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tutasupport gavana wetu mtarajiwa Agoi. Yeye ni mchapakazi, tumeona kazi yake hapa Sabatia, na tunamuunga mkono kabisa, na asante kwa maana ni yeye tu ndio kwanza hata kutukaribisha kwa boma lake, wengine hata hawajawahi karibisha wengine, lakini naombea mzee huyu kapate kuendelea, simame na ukumbuke watu wote sawa sawa. God bless.
Mimi naitwa Idi Baraka. Mimi ni mwanasiasa wa Vihiga. Mimi ndio nilifanya Ottichilo akachukua kiti akuwa gavana, lakini tangu Ottichilo achukue kiti hatujaona chochote kile ambao amefanya. Najaribu kuenda kwake hapo sasa kumhimiza yale ambayo anaweza kufanya, lakini hakuwezekana. Lakini sasa tumeona hata Wamaragoli wasimame wangapi ama Watiriki wasimame wangapi, tumemchagua Agoi na tumesema Agoi ndiye atatutetea na ndio atafanya kaunti hii ibadilike, kwa maana ako na experience ambayo amekuwa naye kama MP. So tunamuombea sana. Watiriki wote wamekuja hapa na nimefurahi na ninaambia Mungu awalinde mpaka 2022, kwa maana wewe Mungu ndio una uwezo na wewe ndio umetuchagulia Agoi kuwa governor. So tunaomba na tunaomba na tutazidi kuomba, sisi sote tutaomba kwa jumla, na tunataka Agoi 2022, na hakuna mwenye ambao atamtisha. Sisi ndio tutawatisha wale ambao wanataka kusumbua Agoi. Mungu ambariki.
Asante sana. Mimi Mheshimiwa Alfred Agoi, nikiwa hapa kwa boma, niko natoa heshima kubwa sana na shukurani kwa watu kutoka Hamisi. Tuko na watu zaidi ya 300 hapa kutoka Hamisi, na wote wametoka polling centers zote za Hamisi, na walikuja kunisikiliza na kuhakikisha kwamba wako tayari kufanya na mimi kazi. Na tumejadiliana, wameniambia ajenda yao, wameniambia programu yao, na yote ni ile maneno tunaongea kila wakati. Wameongea mambo ya mabarabara kuharibika, wameongea mambo ya maji, wamama wanasumbuka kutafuta maji kwa mtoni na maji ni chafu. Wameongea mambo ya kazi kwa vijana, wameongea mambo ya hospitali, ya kukosa madawa kama hospitali, wameongea mambo mengi ya county, ukora wa county na corruption iko county na mambo mengi sana. Na yote tumejadiliana tutaenda barabara gani. Na tunaomba Mungu atusaidie wote tukue na afya, tukue hai, kwa sababu tumeamua kwa kauli moja tutembee barabara moja, na tukifaulu wote tutafanya kazi kama team player. Mimi nitakuwa tu a leader from behind, mimi ni kuwasongesha ili baada ya miaka 5 tuone mabadiliko makubwa katika Vihiga County.